Amen, amen, amen. Tunaongeza tena kuzileta salamu kwenu wapendwa wetu wa Jesus is Coming Soon. Mtukubalie kuzipokea salamu zetu. Leo ni mwendelezo wa kipindi hiki ambacho ni neno ambalo tulisema tutaongelea eko kwa ajili ya kuweza kufanya hata maepisode ngapi kwa ajili ya kuangalia uumbaji wa Mungu na namna Mungu alivyoumba na kutayarisha matayarisho ya huyu mwanamume na mwanamke ili kwamba wote tumsifu Mungu. Lakini sasa kwa ujanja wa mwovu wakaanza kugeukana, wanaanza kuumana, wewe haufai, mimi ndiye ninafaa. Uselfish sio mzuri kwa wana wa Mungu. Alafu neno la Mungu tutaliangalia linasema namna gani kwa siku ya leo. Tutasoma Mwanzo sura 1 mstari wake wa 26 mpaka 28. Amen. Neno la Mungu linasema likituambia, Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Tunashuka 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Neno la Mungu linasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale. Nafikiri hapa inakuwa ni kwa wingi, sio kwa moja tena. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote, pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Amen. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Hili ni neno la Mungu, wala halina hata pa kushinda eti tuna watu wengine wanaenda wanapengamisha pengamisha, wanapengamua, wanapengamisha. Mungu anasema hapa kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Huyu ni mtu mume na mtu mke, sote tunayo sura ya Mwenyezi Mungu. Wakatawale, hapa wanakuwa wengi. Amen. Jamani, usemi wa Mungu, tuache Roho Mtakatifu atutafsirie na kutupambanulia. Mengineyo tukipambanua kwa akili zetu zinazocharuka za ulimwengu huu wa dhambi, tutajidanganya na kudanganya wengine na kuwahofisha wengine na kuwashusha chini kwa sababu ya tamaa mbaya ya kutaka kuwaweka wengine katika utumwa. Bwana Yesu tuhurumie sana na Bwana tusaidie. Ati Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake aliwaumba, alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen. Sasa wewe unayetafsiria na kupambanua kwamba mwanamke hakuumbwa, utajaza wewe mwenyewe. Huo ni ulaghai pamoja na upuuzi unaokusumbua. Alafu neno la Mungu linatuambia ya kwamba mwanamke akaletwa kama msaidizi.
Roho Mtakatifu ndiye msaidizi Yesu alituachia. Yesu anapimanisha kanisa kichwa cha nyumba kama vile huyu mwanamume. Alafu hili kanisa linapimanishwa na mwanamke. Sasa wewe unayelitesa kanisa, unayelitesa kanisa la Mungu, wewe ni Kristo gani? Leo unakutana wa baba, kuna baba anateta mke wake mpaka unashangaa. Sasa unawaza huyu Kristo ambaye anajifananisha na Kristo, ambaye ameambiwa kwamba wewe uige mfano wa Kristo. Sasa Kristo gani mwenyewe anaenda kuliteta kanisa nje? Kristo gani ambaye Yesu anaweza kuenda kwa adui wala kwa watu wengine akamteta kanisa, akaliteta kanisa? Hapa unaona tu ni ulaghai mtupu ambao watu wako wanajiingiza ndani. Unakutana mwanaume anamteta mke wake nje, anamteta mke wake kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki, alafu anasema yeye ni kama vile Kristo. Hamna. Wewe umekosea neno la Mungu tayari. Tubu na uache. Kanisa, Kristo alijitoa. Wababa wengi hawawezi kujitoa maisha yao kwa ajili ya wake zao. Mungu wetu atuhurumie sana. Ni baba mmoja kwa elfu ambaye utakutana anajitolea kabisa, nasema huyu mke wangu ni mlinde kama vile Kristo aliniambia nimjifunzie eko kama vile anavyolitetea na kulipambania kanisa. Baba umoja kwa elfu. Wababa wengi ni wababe, lakini wanataka heshima za ajabu ajabu, wanataka heshima za kwa nguvu. Sasa Yesu anatuambia chagua, hatufosi, hapana. Anakuambia chagua, anakuonyesha upendo, anakubembeleza, anakuambia mwanangu, ninakutega mikono, njoo. Lakini wababa ambao wamepewa mfano sasa wa kuiga Kristo wanafanya kiubabe ubabe, mangumi zinarushwa, lakini anasema niko mfano wa Kristo, lakini hujawa Kristo. Na wengine wababa wanajifanya kwamba wamekuwa wa Yesu sasa wa wanawake. Ole kwako wewe unayefanya hivyo, utahukumiwa hata kama ulikuwa mchungaji. Utahukumiwa hata kama ulikuwa unaingia mara 10 kwa siku kanisani. Kanisa lako halitakusaidia kitu. Lakini ukilishika neno la Mungu na kulitembelea, Mungu asiyedanganywa, Mungu asiyefichwa, Mungu asiyefanyiwa ujanja, Mungu asiyefanyiwa uongo na utaalamu, huwezi hata kumdanganya Mungu. Hata unaweza kutembea taratibu, lakini kama unamtesa mke wako, ninakuhakikishia mbingu hauingii ng'o. Kama wewe unamtishia mke wako, uko na problemu kubwa mbele za Mungu. Alafu unamwachia mwanamke ndio mwenye makazi zote. Leo tunaona sasa kwa ulimwengu wetu wa sasa, mwanamke ameambiwa ni msaidizi, lakini kazi zote ni za mwanamke. Kuchunguza watoto, kila kitu, kufanya kazi za ndani ni za mwanamke. Sasa huo ujuzi mliutoa wapi? Lakini ukisikia huyu anabadilisha neno, huyu angalia anafanya preaching ya ajabu ajabu, ni nabii wa uongo. Na wewe ni nabii wa uongo hata kama uko najiundaunda pale eti wewe ni mstaarabu. Hakuna. Maana uko nalivuka neno la Mungu na unafanya mambo yasiyofaa. Alafu naikala unapanua kinywa kwamba hawa manabii wa uongo, hawa wanafanya hivi, unabaki ukiwahukumu wengine na wewe huku namtesa mke wako. Utahukumiwa pamoja na wale waliobashiri unabii wa uongo. Maana na wewe ulivuka neno la Mungu haukulifanya Mungu alivyokuagiza. Huyo ni msaidizi, kazi zote ni za mwanaume. Lakini walimwengu wameligeuza neno la Mungu na wanarizika watu wa madini. Kazi zote ni za mwanamke. Lakini huyo ni msaidizi, kazi zote zilikuwa ni za mwanaume, lakini mkabadilisha zinakuwa za wanawake. Mwanaume hawezi kupika chakula, mwanaume hawezi kusonga, mwanaume hawezi kukosha masahani. Mwanamume, hiyo ni kazi zako zote za ndani na za nje. Mungu alikuambia wewe ndiyo mwenye kazi zote. Huyo ni msaidizi, akitaka atakusaidia, asipotaka hivyo usimlaumu. Lakini sasa mumebadili neno la Mungu, kazi zote ni za wanawake. Ukiemea basi, mwanaume anaemea basi ndio kazi yake. Alafu mama anateseka na watoto na ujauzito, mama anateseka na unasikia sasa, na tunafundishwa kwamba umchukue mwanaume awe kama bebe tena naye wewe utachukuliwa na nani? Kazi zote wameziachia wanawake. Alafu wababa wanabaki tu ni udikteta. Mimi mwanaume simba bwana, Hamna huko naenda kinyume cha neno la Mungu, utahukumiwa. Maana hili neno hata kama naweza kuliundaunda kwa akili zako za ujanja, hautalibadilisha. Maana Mungu alisema halitapita kamwe hata nukta. Sasa jifikirie, utamjibuje Bwana mbele ya hukumu ikiwa kama ulimtesa mwanamke, alafu yeye mwanamke kapewa utazaa kwa uchungu, mwanamume na wewe ukapewa fursa yako, furushi lako walilokupatia mwanamume ni utakula kwa jasho. Leo wanawake wanatumika kazi za wababa na wanazaa kwa uchungu. Unasikia? Wamempatia mwanamke kila kitu. Mwanamke kama ni kwenda kazini naye anaenda, anafanya kazi za ndani, anafanya kazi kama ni za kulipwa kwa leta, anakuja tena anabeba ujauzito, anazaa kwa uchungu. Lakini mwanaume anabaki tu pale kwamba atakula kwa jasho, anaenda na emea analeta pale. Lakini ukimwambia okay, tunatumika sisi wote, alafu na wewe ukanisaidia kwanza huu ujauzito, na wewe usikie namna unavyopendeza, unavyokuwa, atasema hiyo sio kazi yangu. Lakini kazi za kutumika ni zenu nyinyi wawili. Mwanamke anatumika mara double. Shame on you. Aibu kubwa sana kwa wababa wanaofanya hayo. Isipokuwa kama mwanamume ana udhaifu au kama ni mgonjwa, hapo inaeleweka. Kama ni mdhaifu wa mwili, hakika hapo haulaumiwi wala hauhukumiwi na kitu chochote, maana afya inahitajika. Lakini kama afya imefilisika, mwanamke akatumika kazi na kuzaa, hiyo haina dhambi, haina shida, kwa sababu afya yako hairuhusu, hauwezi kupanda kwenye afya yako na haiko sawa. Hapana, hapo unaeleweka. Lakini sasa huyu mwanaume ambaye iko fiti kabisa, iko na nguvu zake na akili zake timamu, lakini anasema mwanamke anatumika, mwanaume naye anatumika. Alafu tukifika kwa wakati wa kuzaa, mwanaume anakwepa, mwanamke anafanya tena ile kazi ambayo Mungu alitupatia. Utazaa kwa uchungu, ndio kazi yenyewe tulipewa. Lakini zingine kazi zote za nje na ndani ni za mwanaume. Lakini wanaume wamejikamata ubabe kwamba kazi zote ni za mwanamke na kuzaa kwa uchungu ni kwa mwanamke. Unakimbia responsibility yako, utaulizwa mbele za kiti cha hukumu. Sasa fikiri utamjibu Mungu nini, mwana wa Mungu? Na yeye nisikia. Ubabe utakuwa umekwisha siku hiyo. Hata kama una intimidate kwa sasa, lakini mbele za Mwenyezi Mungu hauta intimidate Mungu, hautamuintimidate Mungu, bali wewe utakuwa timide na ile hukumu. Kumbe leo kwa wakati huu ni muda wako ambao Mungu amekupatia ukimbie adhabu hiyo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha kumtesa mtu ambaye anaitwa ni mwanamke. Kila mtu asimamie mahali Mungu alimpatia kusimamia na apatumikie vizuri. Sio namtwisha mwanamke ndio wa kazi zote na kuzaa yeye mwenyewe, halafu wewe unabaki kama vile mfalme tu, na unajistiri na kujiaminisha wewe mwenyewe kwamba umejiundia kangine kaneno kako kwamba ndio mwanaume anapaswa kuwa. Mwanaume anapaswa kuwa wa kutisha tu nyumbani. Hamna. Ndiyo tatisha, lakini na wewe mbele za kiti cha hukumu utatishiwa. Mungu atuhurumie sana. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi, tuangalie neno la Mungu linatuambiaje. Lakini hiyo kazi ya uumbaji tayari tumesikia namna neno la Mungu limetuonya ya kwamba Mungu kamuumba mwanamume na akamuumba vile vile mwanamke. Kwa hiyo hakuna kitu cha kushinda unamnyanyasa mtu mwingine na kumtesa na kumwona kwamba wewe ndio unafaa, yeye hafai. Hiyo huo unyanyasaji, kuko siku ukifika mbele ya hukumu, mbele ya kiti cha hukumu, utajiona wazero, utakosa kitu cha kuweza kuripotia mbele za Mungu. Hayo maidoido yako, huo utishio wako, na wewe moto utakutisha siku hiyo, wala hutapata kitu cha kujitetea wala kujisifu na kujidai. Leo unajidai, wewe unajidai, wewe ni mwanaume, unatishia kwa ulimwengu, lakini mbele ya jehanamu na wewe utatishwa. Kumbe kimbia moto, kimbia moto, kimbia moto, unatisha jehanamu, unatisha mpendo, ili Bwana apate kukuokoa.
Leo ndiyo siku yako, usingoje kesho, hujui yatakayofanyika kesho. Maana neno la Mungu tumelisoma kwa kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14 mpaka 15, ilituambia na kutuonyesha namna Mungu alivyotuumba kwa maarifa ya ajabu. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu hiki cha Zaburi 39, sura 39 mstari wa 6 inasemaje? Tuangalie neno la Mungu namna linatuambia kwamba Mungu atujulishe njia zake. Amen. Zaburi 139 mstari wake wa 6 inasema hivi: maarifa hayo ni ajabu, yanishinda mimi, hayadhirikiki, siwezi kuyafikia. Amen. Ati maarifa ya Mungu ya uumbaji wake yamshinda mwanadamu awaye yeyote, hayahesabiki kwa akili za kibinadamu, hayahesabiki kwa mawazo ya kibinadamu, hayahesabiki, hayachunguziki kwa maisha, kwa fikra za mwanadamu. Ati maarifa ya Mungu kwa uumbaji wake ni ya ajabu, yatushinda sisi wanadamu sote, nao wasomi nao wataalamu nao wanaojipiga kifuani, yanatushinda kuhesabu wala kufahamu. Hayadirikiki, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Sasa kitu ambacho kinakushinda kukaunti, kitu ambacho huwezi kukifikia, kiachie mwenye nacho ili atufundishe sote. Amen. Amen, amen. Usitake kumkosoa Mungu mpendwa unayenisikia, ili usije ukapata balaa. Tuongeze mara moja katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Tunaangalia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 6 mstari wake wa 34 kwa ajili ya uovu. Yatosha ulivyofanya uovu, achia hapo sasa, mwana wa Mungu, ili uweze kusamehewa, ili uweze kubadilishiwa maisha. Amen. Mathayo Mtakatifu sura 6 mstari wake wa 34, neno la Mungu linasema likituambia, 34 nasema hivi: basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Yatosha ulivyoumiza mioyo ya wengine, yatosha ulivyofanya uovu, yatosha namna umefanya maovu, yatosha, achia hapo, ili kwamba uyasumbukie yaliyo mema. Usisumbukie ya kujidai na kujisifu na kujiinua. Jisumbue kwa kutenda yaliyo mazuri na mema machoni pa Bwana. Yatosha ulivyodhihaki viumbe vya Mungu, yatosha ulivyonyanyasa wengine, yatosha ulivyodharau wengine, yatosha maovu hayo uliyoyafanya. Mugeukie Mungu ili usije ukapata balaa. Amen. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura 11 mstari wa 24, kwamba yoyote mtakapoacha uovu, yoyote sasa utakayoyaomba mwana wa Mungu na kusali, amini sasa utayapata, kwa sababu umemgeukia Mungu na kuacha njia mbovu za kuwadhihaki wengine na kuwanyanyasa wengine na kuwadharau wengine. Lakini ukiomba na huku ukiwadharau wengine viumbe vya Mungu, hupiti ng'o, maombi yako ni kama vile chukizo na kelele masikioni pa Mungu. Hata kama unaweza kuomba na kujikatakata kama wana wa Bali, hausikiki kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya manyanyaso nayo yanyanyasa watu wengine. Amen. Tusome mara moja neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna tunavyo sasa kutubu maovu yetu. Ati hapo sasa tufungue midomo yetu ili tuweze kumuomba Mungu na tuwe na imani kwamba tumesikilika, kwa sababu tumeshaacha uovu wetu wote.
Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Marko Mtakatifu. Tuangalie Marko 11 mstari wake wa 20 na wa 24. Neno la Mungu linasema likituambia, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amen. Alafu ukimaliza kujitenga na ule uovu wa unyanyasaji na kuwatesa watu wengine na kuvitenga viumbe vya Mungu, hapo sasa ulishajisahihisha njia zako. Neno la Mungu linapita linakuruhusu sasa ufanyeje? Kwa sababu umeshafanya hiyo hatua. Sasa yoyote ambayo takayo yaomba kwa kusali, uamini kwamba nimekwisha kuacha tabia za kuwanyanyasa wengine na kutenga viumbe alivyoviumba Mungu. Hapa sasa na mimi nikiomba nitasikika mbele za Mungu. La sivyo, hata unaweza kuomba, hata unaweza kwenda mahala pa milima ya juu, bila upendo kwa mke wako, bila upendo, bila kutimiza amri ya Mungu kwa kiumbe alichokiumba Mungu, hufiki nafasi. Maombi yako yatakuwa kama vile fujo na kelele masikioni mwa Mungu. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba tuwe tunaachana na maovu, ili tunapoomba tusisikie kero mioyoni mwetu. Kuna wakati unaweza kuomba lakini moyo unakuambia hapa unajidanganya, maana huwezi kumdanganya Mungu. Kaweza mtu mwenyewe. Unaweza kudanganya watu wanaokuzunguka, unaweza kudanganya mke wako, mume wako, watoto wako, majirani, wazazi, unaweza kudanganya pasta wako, lakini mtu, hili jambo ndo lilishindaga mwanadamu, ni jambo moja tu. Mtu hawezi kudanganya roho yake. Mtu hawezi kujidanganya. Anaweza kudanganya wengine wote, lakini hawezi kujidanganya. Hawezi kujiambia uongo. Hata kama anaweza kufunga moyo na macho, lakini moyo wake hawezi kuudanganya. Hawezi weza kujidanganya mpendo. Wewe mwenyewe unajua kweli njia zangu ni hizi ni hizi. Hata kama ninakukumua macho, ninafanya fanya sambula, lakini ukweli wangu mimi ninautunza, ninaujua. Mimi njia zangu ni hizi, mimi njia zangu za vichorochoro ni hizi. Mtu hawezi kujidanganya yeye mwenyewe. Anaweza kudanganya wengine lakini hawezi kujidanganya. Hiyo ndio imemshinda mwanadamu kujidanganya. Mtu hawezi kujidanganya. Mtu alishindwa tu, mwanadamu alishindwa hiki kimoja, kujidanganya. Kumbe ukijua hivyo, achilia mambo maovu, umrudi Muumba naye atakusamehe, maana angali kwenye kiti cha huruma. Ukingoja aondoke kwenye kiti cha huruma, utalia yowe. Acha tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 40 mstari wake wa 28 mpaka 30. Tunasoma mara moja neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 40, sura 40 mstari wake wa 28 hadi 30. 28 inasema, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. 29. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Usisubiri muda huo, mwana wa Mungu ambaye uko nasikia hili neno. Jikerebeshe sana, jirekebishe, rekebisha maisha yako, okoa maisha yako wewe mwenyewe, uyaokoe na jehanamu. Ati Mungu ndiye mwenye kuumba miisho ya dunia. Ndiyo maana hataki neno lake tulichunguza na kulipekua kwa akili zetu za mwili. Amen. Lakini alituachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, anayetuelekeza, anayetuongoza. Acha kuziaminia na kuzitegemea akili zako, zinaweza kukupotosha, zinaweza kukudanganya. Hawa ambao umeweka kipaumbele, Bwana aliwaona kwamba watakuwa hapo, Lakini akaturuhusu kila mtu anapaswa kusoma Bible, aweze kumwambia Roho Mtakatifu, sio pasta atakupambanulia. Pasta anaweza kukosea, maana naye ni mwanadamu. Leo wako wanatenga watu makanisani, lakini wao wapasta ni wazinzi wa kufa mtu. Pasta anatisha mke wake nyumbani, anamtendea vitendo vya ajabu ajabu vibaya, lakini anasimama madhabahuni, ninakutenga, ninakutenga. Iko dhambi ambayo inaonekana kwa haraka na ingine nakuja kuonekana imechelewa, lakini zote zinaitwa dhambi. Hata kama unaweza kuficha dhambi yako, hiyo dhambi yako ambayo unaificha, unatenga watu wengine, unawatisha, nitakutenga kwa dini langu, lakini wewe ambaye uko natisha hivyo, hutomtisha Mungu. Hata kama unaweza kuficha dhambi zako wasizione walokole waamini wako, lakini mbele ya judgment utahukumiwa na yule ambaye ulisema huyu ni mwenye dhambi, huyu nitamtenga, huyu nitamfanya hivi. Bwana Yesu hakukuja kufukuza watu, alikuja kutafuta wenye dhambi. Leo makanisani wachungaji, waumini, sijui na mavyeo gani, wanakuwa watu wanatishia waumini, wanatishia waumini, nitakutenga, nitakutenga, nitakuweka nyuma ya kanisa. Alafu akitenga mtu anasikia njoo amani na kuja rohoni, anajipiga kwenye kifua kwamba mnaona niko mjasiri, niko wa ajabu. Huko kitu wewe kama kwamba mimi mwenye kanisa nimewatenga watu. Nimewahi kusikia mchungaji mmoja, huyo mchungaji aliyesema kwamba anampigaka mke wake, akasema kwamba sasa siku zilipopita nikasikia eti ametenga, ameenda kutenga watu kwa kanisa lake. Nikasema huyu Mungu alifanyaga vizuri kama kwa sababu haongeagi ongeagi kama vile redio kama wanadamu. Ikiwa kama watu wanamzoea Mungu kiwango hiki, na Mungu hasemagi semagi hovyo, na Mungu hakujagi kujagi hovyo kuonekana kwa wanadamu. Imagine sasa Mungu angekuwaga na kuja kuwaongelesha wanadamu kila wakati, wangemzoea zaidi ya hapa. Mungu anatisha mpendwa, acha kusumbua watu wa Mungu, kwa sababu iko siku Mungu atakurarua kwa mapigo yake. Acha kujipiga kifuani, wewe si kitu chochote mbele za Mungu. Wewe ni kama kamchanga tu ka udongo kadogo. Wewe ni mavumbi ambayo uliumbwa kwa mavumbi. Kwa hiyo huna lolote la kutisha. Na kusihi kwa jina la Yesu, tubu na uache, na hicho kiburi cha uzima kikuondoke kwa jina la Yesu, ili upate wokovu halisi. Wache wokovu wa kuweza kupapasa papasa, wokovu wa kupapasa papasa. Mungu hapendi namna hiyo, hapendi wokovu wa kupapasa papasa na kugangana gangana, hapana. Amen. Neno la Mungu limetuambia hapa kwa Isaya 40:28 mpaka 30, imetuambia ya kwamba 28, je, wewe hujui, hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia. Wewe hujawahi kuumba hata kakuku, lakini unajipiga kifuani mpako na tisha. Aibu kwako wewe unayefanya hivyo. Alafu naona Bwana na kuangalia tu anakuacha. Unawaza kwamba Bwana hakujui wala hakuoni wala unamkamata Mungu kama wewe. Unajidanganya tena unajisumbua kwa bure. Mungu ambaye ameumba miisho ya dunia, kama vile alivyoambia Ayubu alipokuwa akilalamika, akamwambia funga, kama wewe ni mwanamume, funga mkanda katika kiuno chako ili tuweze kuongea. Funga msipi tuongee, halafu niambie mahali nilipoweka misingi nayo ushikilia ulimwengu. Ati Ayubu mwanamume akatikisika, akatishika, akasema Bwana, nimeongea limoja wala sitasubutu tena kuongea. Akaweka mkono kwa mdomo wake. Muogope Mungu mpendwa, muumba miisho ya dunia. Muogope umuhofu ili usije ukapatwa na balaa. Ati Bwana huwapa nguvu wazimiao, humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wewe unayejidai na kujigamba, Bwana na kuangalia kama tu mtu wa hovyo usiyefaa hata kidogo. Maana Bwana huwapinga wenye kiburi na Bwana huwafurahia wanyenyekevu. Leo ujinyenyekeze kwa Mungu, leo ujue kuwaheshimu watu wa Mungu, ili Bwana naye akutazame na kukufurahia. La sivyo utaishia motoni.
Ninakuja kukutangazia, unitazame kwa kijicho, unitazame kwa kunikejeli, unisikilize kwa kijicho au kwa dharau na dhihaka. Haya ni mimi nimekufikishia, alafu hautapata kitu cha kuzungumza mbele za Mwenyezi Mungu wakati wa judgment. Atakuambia hukusikia sauti ya huyu mama, huyu mwanamke alikufikishia sauti kwenye mlango wako, alikufikishia hii sauti, hili neno langu katika moyo wako, alikufikishia sauti hii, lakini ukaipuuzia ukamdharau, maana umebeba mzigo wa kudharau na upuuzi, utaelekea motoni. Lakini Bwana bado anakutega mikono ili uweze kumrudi, naye atakurudi. Bwana muumba miisho ya dunia atakurudi, atakukumbatia kama vile mwana mpotevu alipojitambua babaye akamrudi na kumfanyia sherehe. Na wewe ukifanya hivyo, ukirudilia muumba wako, atakufanyia sherehe, maana aliyepotea amerudi zizini mwa Bwana. Leo ufanye uamuzi wa kuweza kurudi kwa Bwana Yesu, naye atakupokea, nawe utakuwa kiumbe kipya. Mungu atakufanya kuwa kiumbe kipya. Amen. Tumalizie katika neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura 4 mstari wake wa pili hadi Waebrania sura 4:12. Amen. Neno la Mungu linasema, Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. 13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana tusaidie sana. Hili ni neno ambalo linakuonyesha wewe sasa unayesema mimi ni mtaalamu wa kuficha. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba mambo yote yako wazi, maana neno la Mungu ni hai. Wewe ulipunguza, ulipandishe, uliongeze, lakini liko vile vile, liko pale pale. Wewe ulipunguza uzito wake, lakini neno la Mungu limesha kuambia kwamba neno la Mungu ni hai tena lina nguvu. Wewe upingane nalo, uunde maneno yako ya kukufariji, lakini lina nguvu kuliko upanga, ukali wa upanga ukatao kuwili. Wewe sasa unaye minimize neno la Mungu, shauri yako, utajua cha kumjibu Bwana Mungu. Amen, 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 amen. Neno la Mungu linatuambia wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Wewe unayefanya dhambi za visirisiri katika vichorochoro, lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Mungu wetu atusaidie kwa neno hili, ili tusiwe wafichi, bali tujue kuacha mambo yetu wazi na kumwambia Mungu, hakuna neno limini mwangu usilolijua Bwana. Mambo yote yako wazi mbele za macho yako, maana wewe unatangaza mwisho kabla ya mwanzo. Neno gani lililo limini mwangu usilolijua? Hata ningefanya kitanda changu chini ya bahari, macho yako yananiona. Hata ningeenda chini ya udongo, alafu jicho lako nako liko huko, maana wewe ndiwe uliumba vitu vyote. Basi hili neno litusaidie wana wa Mungu kujiweka tayari ili tukamlaki Bwana Yesu hewani. Bwana hatakuja kumtoa mwenye dhambi. Bwana hatakuja kumchukua mwenye kiburi.
Bwana hampendi mwenye kujisifu na kujidai na kujiinua na kuwashusha wengine chini, bali Bwana anataka wenye moyo safi, bali Bwana anataka wenye moyo uliopondeka. Haleluya, haleluya. Mungu asifiwe. Wewe mpendwa naye nisikia na kuwakamata uamuzi na kuchukua uamuzi wa kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako na kubadilika. Mungu akubariki wewe ambaye umechukua uamuzi wa kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako na kuacha mambo ya ulaghai na kuacha mambo ya kujiinua na kujidai na kujigamba. Mungu akubariki. Nawe ambaye hujachukua uamuzi, leo ni siku yako njema Bwana ameitengeneza kwako. Ulisikie neno hili uweze kubadili kauli zako, muonekano wako, namna unavyojisikia wengine vibaya. Mungu akusaidie uweze kubadilika, uyakabidhi maisha yako kwa Mwokozi, naye atakusamehe, naye atakukaribisha zizini mwake. Maana neno la Mungu lasema, ni furaha gani huko mbinguni mtu mmoja anapokiri na kutubu dhambi na maovu yake na kuyaacha. Malaika mbinguni wanafanya sherehe, wanasherehekea kwa mtu mmoja aliyeokoka. Okoka leo mwana wa Mungu, ili mbingu zifanye sherehe kwa ajili yako, ili na wewe siku ya unyakuo ukaweze kunyakuliwa na Bwana Yesu. Mungu akubariki wewe unayenisikia. Mungu akubariki, akusaidia, akupatie kuchukua uamuzi na kuchukua hatua ya kujikaribisha na kujiingiza katika wateule wa Mungu. Bwana wabariki na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.